Anasema katika uchaguzi huu kuna kushindwa na kuna kushinda.
Mgombea wa kiti cha wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara, Tundu Antipas Lissu amezua gumzo kwa kile ambacho alikijibu alipoulizwa swali kuwa atafanyaje ikiwa atashindwa kuchaguliwa na wanachama kukiongoza chama hicho ambacho kwa muda mrefu kimeongozwa na Freeman Mbowe. Majibu ya Lissu yameacha sintofahamu kwa wengi, huku kukiwepo na minong'ono mitandaoni kuwa kwa wanachama wenyewe wa Chadema ambao wako katika bonde la kukata maneno wasijue awamu hii nani ni nani kati ya Tundu Lissu na Mbowe ambaye anakitetea kiti chake. Kumbuka, kabla ya Lissu kujibu swali hili, wapo ambao walidokeza tangu mwanzo kwamba Tundu Lissu amegombea nafasi hii ya wenyekiti ili ashindwe apate nafasi ya kuhamia upande wa pili. Je, Lissu mwenyewe anasemaje? Usisahau kutoa maoni.
Itakuwaje ukishindwa? Si ndio swali lako mama? Ni iko hivi. Leo hapa nilipo sio mwenyekiti, au sio? Nikishindwa manake nitakuwa sijawa mwenyekiti. Nitaacha kuwa Tundu Lissu kwa sababu sijawa mwenyekiti. Kuna kipindi sikuwa makamu mwenyekiti, au sio? Huu makamu mwenyekiti nimeupata niko hospitali actually. Wala sikuwepo hapa. Nimeupata nikiwa hospitali. Kabla sijaupata kulikuwa na shida kubwa kiasi gani? Kwa sababu tu sijawa makamu mwenyekiti. Si maisha yalikuwa yanaendelea. Mimi ni mwana mageuzi. Maisha yangu yote nimekuwa kwenye mageuzi. Na nitaendelea kuwa kwenye mageuzi. Sawa sawa. Kuwa kwenye mageuzi, nilianza bila cheo, ninaweza kuendelea bila cheo. Na nafikiri ni bahati nzuri. Bahati nzuri yangu, nina mdomo mkubwa sana. Na huu mdomo najua kuutumia sawa sawa. Kwa hiyo wala haitakuwa shida. Tunachohitaji, nafikiri wanachohitaji wanachama na wanachohitaji watu wanaokitakia chama chetu mema na wanachokihitaji wa Tanzania ni kwamba uchaguzi huu na chaguzi nyingine ziwe kama vile ambavyo katiba inasema, ziwe huru na za haki. Sawa sawa. Ikishindwa kwenye uchaguzi huru na wa haki, nitakuwa na cha kusema jamani? Kukiwa na mizengwe, kukiwa na mambo ya ovyo, kuna mtu atakuja kuniambia usilie, nyamaza kimya. Itakuwa sawa sawa? Itakuwa sawa sawa? Kwa hiyo tuhakikishe, tuombe wale watakaopewa dhamana ya kusimamia watende haki, watende haki. Sisi ni watu wa haki. Haki na haki huinua taifa.